Nikusalimie, shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, mambo.
Safi. Mimi kwa upande wangu nashukuru kukutana na wewe mzee Msigwa, lakini kubwa zaidi tunataka tuzungumzia Rising Star kwa sababu zipo njia nyingi za kutafuta vipaji, lakini leo umealikwa kwenye Rising Star, tuko tunataka tupate machache kutoka kwako.
Rising Star ni idea mpya. Hapa wanatafutwa waimbaji wenye vipaji kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo ndio tofauti kubwa. Tumezoea ukienda kwenye majukwaa mengine inabidi waje mwenyewe sijui na nini, lakini hawa sasa ni kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimeona ni wazo la kipekee kwa sababu tunao vijana wengi Tanzania au tunao waimbaji wengi Tanzania ambao hiyo nauli ya kuja kwenye mashindano hana, vifaa vya kutengeneza kazi zake zikaonekana hana, fedha za kugharimia sanaa yake ipate thamani hana. Lakini kama anaweza akatafuta hata simu ya rafiki yake akajirekodi akapost, na watu wanaotambua kipaji cha mtu wakaitumia hiyo video kutambua kipaji chake, mimi naona ni ubunifu wa kipekee. Na ndio maana nikasema, nilivyolisikia ili wazo nikasema nakuja. Nakuja kwanza nimshukuru na kumpongeza sana Fred Manento, CEO wa Radian Limited kwa kazi kubwa na ubunifu mkubwa aliofanya kwenye jambo hili. Lakini pili, nije nitoe ujumbe wa kuwatia moyo vijana. Najua wengi wako huko mikoani, wako maeneo mbalimbali, wanapambana, wana vipaji au wanaonekana wana vipaji, lakini wanakata tamaa kwa sababu haoni jukwaa litakalomtambulisha. Sasa hili ni jukwaa ambalo linaweza likamtambulisha mtu bila kutumia gharama yeyote, na hiki ni kitu kizuri. Kwa hiyo nataka kurudia kumpongeza sana Fred kwa kazi kubwa anayoifanya Endpoint na wote walioshiriki kuandaa hiki kitu, ni kitu kikubwa. Nilichowaambia leo ni kwamba mwakani tufanye vizuri zaidi, tuwafikie vijana wengi zaidi, tuboreshe zawadi, tuwatie moyo, na mimi naamini haya mambo yanawezekana. Na mimi nimeajiriwa kwenye wizara hii kwa ajili ya kazi hiyo. Nimeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo nikiona kuna kazi inayohusiana na namna yote ambayo inavumbua vipaji vya watu, inawapa fursa vijana za kufanya sanaa, mimi lazima niwe sehemu ya hiyo kazi. Na nimekuja hapa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Dr. Kedmon Mapana. Nimekuja hapa na mtendaji mkuu wa COSOTA mambo ya haki miliki, kwa sababu vijana wetu wanazalisha maudhui mengi ambayo wanaonufaika ni watu wengine. Nimekuja na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Huko tunakokwenda tunakwenda pia kutafuta vipaji vya wanamichezo. Kwa hiyo hii yote ni package moja. Lazima wizara iende pamoja. Tunaenda pamoja na sanaa, tunakwenda na utamaduni, tunakwenda na michezo.
Sawa, hapo hapo mheshimiwa, mimi nataka nikazie kwenye sanaa kwa sababu ndio sehemu sasa hivi tunaona wasanii wetu pia kina Diamond, kina Harmonize wanatutambulisha kuleta nominate nyingi sana, tuzo nyingi sana zimekuja. Mwaka huu au miaka hii ambayo sasa hivi mmekabidhiwa hichi kijiti, kumeonekana kuna chachu kubwa sana ya kuanzia kwenye mpira mpaka mziki. Unahisi wasanii wameona nini kwenye uongozi wenu?
Kwanza wameona dhamira njema ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alivyokuja akafanya kitu kimoja tu, pengine watu wanaweza asijue. Hii wizara ilikuwa inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Akaona hili zigo limekuwa kubwa mno. Hapa sanaa, michezo, utamaduni havitasimamiwa vizuri. Akamtoa habari, akampeleka mawasiliano na teknolojia ya habari, ili sasa sisi tushughulike na furaha ya Watanzania. Na sisi tumekuja tumesema tutashughulika na furaha ya Tanzania, maelekezo tuliopewa na Rais. Tutashughulika na uchumi wa Tanzania kupitia sanaa, utamaduni na michezo. Tutashughulika na Watanzania wapate ajira kwenye eneo hili. Na tumejielekeza huko kwa sababu na Mheshimiwa Rais atatupima kwa namna ambavyo tumeleta mageuzi kwenye utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunayofanya, na mimi nikilala nikiamka, unajua mimi ni mwandishi wa habari. Sasa hivi nikilala nikiamka nafikiria sanaa, michezo, timu gani, namna gani timu za taifa zitafanya vizuri, namna gani ligi yetu ya ndani itakuwa bora, timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa zitakuwa bora, namna gani wasanii wetu wanashiriki kwenye sanaa kimataifa, wakienda huko kina Diamond, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Rayvanny, kina Alikiba, kina nani, wote wakienda huko, namna gani tunakuwa pamoja kwenye sura moja kuhakikisha tunaleta heshima kwa nchi yetu, kwa sababu hii ni wizara ya kimkakati. Unajua, tunapozungumza kutangaza nchi yetu, ndio tunaitangaza kutokea kwenye wizara hii. Wasanii wetu wanatangaza, Wana michezo wetu na utamaduni wetu ndio tunatangaza. Kwa sisi tukilala, maana yake na nchi inalala. Sisi tukilala nchi hii haipati watalii, kwa sababu mtalii haji tu kuangalia tembo. Tembo wako sehemu nyingi tu, Ulaya wapo, kila mahali wapo. Lakini anakuja hapa anapata experience. Kwa ni namna gani sasa tunafungamanisha sanaa yetu, michezo yetu, utamaduni wetu, tukapata watalii, tukapata wafanyabiashara, tukapata wawekezaji. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametupatia.
Na tumeona bwana, baadhi ya wasanii wakipata zile nominate wanatamka kabisa kwamba hii tuzo iende kwa Mheshimiwa Rais. Na inaonyesha ni mapenzi gani wasanii hawa mmeyatengeneza au mmewawekea mpaka wanatoa zile tuzo na kusema kwamba hii tuzo heshima hii muendee Mama Samia.
Wanaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko, amefanya mageuzi, amefanya maamuzi ya kisera, ametoa miongozo ambayo moja kwa moja imekwenda kubadilisha namna ambavyo kazi zao wanazifanya. Hivi ninavyozungumza na wewe, tozo za wasanii zilizokuwa zinatozwa na BASATA zimepunguzwa kwa zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo sasa hivi vibali vile msanii sijui alikuwa anatakiwa alipie sijui milioni 2.5, sasa hivi imekwenda shilingi 500,000. Na nyingine nyingi tunakwenda tunapunguza. Mheshimiwa Rais kwa sababu anatambua kwenye sekta hizi za burudani na sanaa, kwenye sekta hii huangalii sana malipo unayopata kutoka kwa msanii. Unaangalia, sisi Wakinga unasema multiplier effects, vile vitu vinavyotokana na kazi hii unayoifanya. Yaani wasanii wetu wakifanya vizuri wanaleta hapa watalii, wanaleta wageni, wale wageni wanaleta dola. Utafiti umefanyika, mgeni mmoja akija Tanzania anatumia sio chini ya dola 400 kwa siku.
Kwa siku moja.
Kwa siku hii moja ni zaidi ya shilingi milioni 1. Sasa tunawataka hao zaidi kuliko kuchukua hela ya msanii ya ada ya nini sijui leseni na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo sasa haya mambo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na tunayasimamia. Kaanzisha hapa mfuko wa sanaa. Mfuko wa sanaa unatoa mikopo kwa wasanii kuanzia shilingi 200,000 mpaka shilingi milioni 10 wanapewa wasanii. I mean milioni 100 wanapewa wasanii ili waende wakatengeneze video zao vizuri, filamu zao vizuri, kazi zao vizuri, tupate filamu ambazo zitakwenda kushindana kimataifa. Na sasa hivi tunapanua dirisha. Tunataka tuweke ruzuku kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa. Zile filamu za kimkakati tunampatia msanii aende akatengeneze filamu ya kimkakati, hiyo hela harudishi. Sisi tukishajua hii filamu itatuletea watalii, itatuletea wafanyabiashara, itatuletea wawekezaji, tunampatia mzigo, nenda karekodi, tengeneza kazi, tutamsimamia ili asipotee nazo, ili sisi tupate faida zingine.
La mwisho mheshimiwa, sasa hivi bwana, wasanii au wachezaji mpira wanasemekana ndio watu wanaongoza kwa utajiri mkubwa. Tunaona vijana wadogo tu wengine wanamiliki magari ya kifahari, wanamiliki nyumba za kifahari. Hii kwetu pia kama taifa inatuonyesha picha nzuri uongozi wetu mnavyoendelea kuboresha. Nini kitu cha kuambia wasanii ambao sasa hivi huenda mimi wako nyuma wanakuangalia, wanachipukia, vitu gani vya kuzingatia ili kuondokana na zile lawama?
Huo ni moja ya misingi mitatu ambayo nitakwambia leo. Sisi hapa tunataka kuwatengenezea furaha wa Tanzania, tunataka kuwatengenezea uchumi, tunataka kuwatengenezea ajira. Sawa? Sasa mimi nataka niwaambie ni Watanzania popote mlipo. Na leo bahati nzuri kuna mama mmoja kampongeza yule mshindi. Kampongeza kwamba alikuwa na kipaji, kumbe Mungu kamwekea na nini na nini. Akasema msiwazuie watu kushiriki na ni vijana wenu kushiriki. Watanzania, kama una kipaji cha kucheza cheza, michezo inalipa. Sawa. Hawa wanaokimbia tu acha, yani sijui udambu udambu wa miguu, sijui soka na nini. Wanaokimbia tu kidagei. Hebu kaeni na Gay siku moja, waandishi wa habari, muulizeni amepata mafanikio yake nini kwenye maisha yake. Kwa ajili ya kufukuza upepo tu. Umeshanielewa? Lakini kuna wachezaji, mkikaa nyinyi na wapeni kazi, mtafuteni Neema, katibu mtendaji wa BMT. Nendeni mkamuulize, awaambie wachezaji wa Tanzania, wana michezo wa Tanzania walioko nje ya nchi ambao wanalipwa dola.
Wanalipwa dola.
Mimi ninavyojua wale kule analipwa hela ndogo sana, milioni 10 Kwa mwezi.
kwa mwezi.
Huo mzigo wote wanautengeneza. Acha wasanii wanaotoka wanakwenda wanafanya show huko. Msanii anachukua show moja mpaka dola 300,000. Dola 300,000 unazungumza karibu shilingi milioni 900 na kitu huko.
Kabisa, bika solo.
Unaona sasa ni hela nyingi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Ndio maana tunasema hii ni uchumi pia. Lakini hebu angalia wana michezo wetu, timu zinapokuja hapa zinaleta pesa kwenye mahoteli yetu na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Jamani, tuchangamke, fursa ni hii na sisi tumetumwa kazi kusimamia hiyo sekta.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.